Sana, lakini kusema eti Edwin Sifuna mbele, Kalonzo nyuma, ama Matiang'i nyuma, ama huyu Rigathi Gachagua nyuma, Edwin Sifuna mbele. Mimi nawauliza Wakenya, Sifuna saa hii tukimuuliza, akiambiwa sasa Sifuna wewe ndio flag bearer, hebu leta chako kwa meza, wekelea, ataleta nini? Wacha mimi ndio niko kwa podium naongea. Msifikirie kiti ya urais ni hii kiti yenye nauliza hapa Njenga anatembea na mguu. President ni kitu ambacho unafaa ukuwe na 10 billion, 10 billion in your account ndio wasezi kufika Mombasa. Saa hiyo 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 wana wa Mombasa, the same day huko Kisumu, the same day huko Mlima, the same day huko Kakamega, unazunguka hata watu wanashindwa umeenda aje. Sasa hii kampeni ambayo inakuja, mimi najua farasi ni mbili, farasi ni mbili, Wakenya tujuane. Mimi nawaambia tu namna hii, ni William Samoei Ruto versus Fred Okengo Matiang'i. Na tena wacha niwaambie kwa urahisi tu namna hii. Unajua kuna nchi nyingine hapa dunia kanaitwa Israel.
Mengine yako na nini?
Israel ni nchi ndogo sana, iko na population hata itafika 10 million people, lakini hiyo nchi ndio ulimwengu inategemea kwa ujasiri, mambo ya hata intelligence, kila kitu wao wako sawa. Na huwa tunasema huyu jamaa anaitwa Fred Okengo Matiang'i ametoka kwa jamii ambayo inalinganishwa Israel, ndiye ataweza kukomboa hii nchi, kwa sababu kuna mzee ametoka hapa ajui kitu Matiang'i alifanya kwa education, mambo ya IT, alikusimia TV na ukafuata maagizo na ikaenda tu namna hiyo. Akakuja kwa education, mwalimu ambaye ametoka hapa, unajua kama angeendelea saa hii tungeshajua uniform ya walimu, tungekuwa na uniform ya walimu, lakini akatolewa akaletwa kwa interior. Uliza polisi yoyote akwambie vile alifanya kwa polisi, mpaka polisi saa hii wanasema ingekuwa tena Fred Matiang'i waelewane na Ruto akuwe kama yeye ndio Murkomen, lakini sasa haiwezekani. Wote ni madikteta, lakini dikteta mzuri na dikteta mbaya. Watia kidogo mheshimiwa, sababu unajua mimi ni mheshimiwa, kuna utanipea. Wacha nimalizie kwa sababu wamekataa. Wacha nimalizie ndio wengine wakuje. 2027 ni mwaka kesho. Ndugu yangu, kama huna kadi, siku yenye nitaanza kupiga kampeni yangu pande hiyo, ukisimama mbele yangu nionyeshe umeregister wapi, kama uko kadi, ndio tutaweza ongea na wewe. Si mnaelewa? Kuna wengine wako hapa wanatangia wengine wenye wanaenda kuchaguana, alafu yeye anakuja na kura lakini haendi kwa line. Kwa hivyo kama huna kadi, enda kuwa kadi, ndio utoe Kasongo uweke Fred Okengo Matiang'i. Mimi niko kadi Cheminati, kura yangu ya kwanza Fred Okengo Matiang'i gavana. Najua vile nafanya hapo ni kama Babu Owino. Mahali ingine hapa Njengani mimi kwanza najichagua na MP, sababu nataka kuondoa mtu anaitwa Mauaji wa Kenya hoye. MP mimi naunga mtu anaitwa Victor Ochieng Giti Nyundo. Huyu ndio nitawaletea hapa next Sunday. Sasa wachana, kila mtu ako na ng'ombe yake anauza kwa soko. Hata mimi yeye mahali yake ananiuza. Kwa hivyo lazima nimuuze hapa na yeye akiniuza wapi? Mahali yako. Ama namna gani? Si Fred Matiang'i yako Chwele. Sina muuza hapa. Si akiona mimi tena ataweza zungumza huko Mluhya wa kule mwenye anakaa hapa asikie kuna gereza Njenga. Waluhya si mko hapa. Kwa hivyo nimesahau kuambia 2027 pigia mimi kura Fred Okengo, Ochieng Giti Nyundo na Babu Owino. Mimi nimemaliza yangu tu namna hiyo.
Kwa haraka, na kwanza naanza kusema hivi. Hebu kijana yangu simama. Simama please. Yeah, you. Nataka kuambia wabunge, kama Wakenya wangekuwa wanafikiria vile huyu kijana anafikiria, tungekuwa mbali. Lakini Wakenya wafikiri including you. Akili ya nyuma zaidi. The honorable member ambayo naita kijana yangu hapa, Amesema hakika yule mtu alikuwa naomba opposition ikiwezekana wa resolve on one person, hata kama wataleta nani. Amesema hata kama ni kiwete. Lakini nikizunguka hivi nikiangalia Ngereza, Ngereza wewe huwezi nini, huwezi. I'm telling you for free. I'm telling you for free. Mimi nimepiga kura Kenya hii from 1992 till to date. Hata Mungu akiniwezesha nifike huko bado nitapiga kura. Huyu kijana kama tungepata Wakenya wengine kama yeye,
Milioni 1.
ako na maono. Juu saa hii nimefurahi akiniambia yeye ni mwalimu.
Mzee wewe ukiwa wapi?
Wewe nyamaza. Shut up, shut up, please, shut up. I mean shut up. Mwalimu anaona kama sisi wazazi ndio tumewafunga mkono, hawawezi kudiscipline watoto. And it is true. Those who call themselves parents who are here. Discipline must start from home. Hakuna vile utachukua mtoto wako ambaye ushawacha akawa gaidi, unatumia mwalimu kwa shule. Haitafanyiki. Haitafanyiki. Haenda chome tu shule. Then alafu niliona wazazi wengine wanasema mtoto wangu hajachoma shule ilijichoma.
Vile imejichoma.
Wakenya, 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 tufikirie. Opposition kama wanaweza kuja na mtu mmoja, then wata challenge William Ruto, ambayo kukuja na mtu mmoja ni ngumu. Kijana yangu, acha nikwambie, wakati watasema tu Fred Matiang'i, Kalonzo atasema with all my age, with all my experience, waende peke yao. Na Kalonzo akisema waende peke yao, usifikiri Kalonzo atapiga U-turn peke yake na wafuasi wake kiasi, hata kama sio wote kiasi. Ni bonga point kwa nani? Rigathi Gachagua, impeachment ya Rigathi Gachagua, ile kitu lazima tukae tukijua. Court follows the law, what the law says. And wabunge walifuata sheria walipofanya that sort of impeachment. What Senate did was rubber stamp on what wabunge wamefanya nini? Wameshasema. Hakuna mahali Rigathi Gachagua atawapeleka watu. Thank you.
Kwa majina mimi ni Peter Nyambagira Mogaka, mtetezi wa Matiang'i. Na nataka
Lakini mheshimiwa, ngoja ngoja mheshimiwa, jaribu kubalance, naona sukari inaenda juu.
hiyo nataka kusema.
Weka chumvi na unyunyizie maji kidogo kidogo juu, kichwa inaweza lipuka.
Haya, nataka kusema kwanza hivi, kuna mbunge ambaye nimeona ametoka hapa, wale Mr. Speaker anasemanga viumbe vya ajabu. Nimeona mmoja hapa ambaye ametoka Mombasa. Na juzi wabunge, huyu kitu kinafanya anaongea Ruto, mimi nimemuona na nimemuonea 18. Ni ile wamepewa juzi hali hii nini title deed. Sasa hiyo ndio inamsumbua akili mpaka saa hii. Tangu azaliwe mpaka saa hii hajaiona hadi title deed. Sasa amepata, wewe shukuru kwa title deed, lakini sisi wa Kenya tunajua kile tunaongelea. Saa hii mheshimiwa, nataka nikuelimishe kidogo. Saa hii ungejua zile kadi Ruto amekuwekea chini ya meza, hata kama hii hadi amekupea, unaenda kuilipia mara 10 na una habari. Kitu ya pili, Mheshimiwa Spika, kwa sababu asingeweza kuepukika, siwezi kuacha kuongea hii maneno. Saa hii nasikia mkubwa wa jeshi anaenda kutoka.
Nasikia sijui nani ametengwa hapo, simjui mimi. Nyinyi mnaweza kumjua nani amewekwa hapo, anakuja next. Nasikia Kanja anatoka, nasikia tena mwenye ametengwa hapo. Najaribu kufuataniza hii majina inanikanganya. Nasikia uchungu sana, nauliza kwani hii inaelekea kukua nchi ya nini community moja? Na nikiuliza hivyo ati hiyo ni makosa. Hao watu wa Mombasa wamezoea maneno ya kuongoja nini itoke juu, mnasi itoke juu, hawajajua kupigania hii nchi. Nianguka hapa. Ndio sasa tunataka tuwapiganie, hatutakimya katika nchi yetu ya Kenya, halafu tunaongoja tutuletewe. Hata title deeds hizi tulikuwa tunaendea zetu, kwa sababu hapa Kenya hapa ni kwenu. Usisema ati umepewa, hapo ni kwenu, unafaa kufuata hata wewe mwenyewe. Haya, nikuje kiumbe kingine nimeona hapa hawa ni pati ya wenzetu wale walifuata papa mpaka papa akalala, hawajaiona kwamba hata sisi tuliwasaidia warudi na sisi watusike mkono. Wabunge tuling'ang'ana na papa miaka 20, tukipiga kura naanguka tena, tunaamuza tena, tunapiga tena, wao unafaa kuongereza mwingine vibaya, na sisi ndio tumeng'ang'ana kubeba. Mpaka mimi nilikuwa natumia pesa yangu kukampenia Raila nyumbani, naenda nyumbani naweka wasee pamoja wote, nawaambia tafadhali tusaidie huyu mzee, sisi ndio tuko pale nje, mnajua vile tunaumia. Mbele ya Mwenyezi Mungu sikuogopi, lakini naogopa Mungu. Mimi nilikuwa nachukua pesa yangu naenda pale KCB Bank natengeneza noti ya 50 50, 100 100, nikienda nyumbani najua vile napanga wazee juu ya Raila. Lakini sijaona Mjaluo ambaye anataka kusimama na Mkisii, na wao ni neighbor zetu, ndio tumeng'ang'ana. Sisi wakati tulikuwa tunaangalia Raila, hatukuwa tunaangalia Raila kama Mjaluo, tulikuwa tunaangalia Raila kama Mkenya ambaye anaweza kutukomboa. Raila amelala, na wakati Raila amelala, hatuwezi pata mwingine ambaye wa kutukomboa. Kitu kingine najaribu kuambia hawa ndugu zangu kutoka Luo Nyanza, na nawaambia ukweli, msisahau ya kwamba eti hamtapata kiongozi mwingine. Bila Raila amekufa, si ati Raila alikufa na viongozi wote. Kiongozi mwingine atatoka tena, mtakuja kwetu, mtaenda kwa hao Wakamba. Wakamba wamefika nyinyi, Kalonzo mpaka anasimama, anaondoka, anauondokea, anasema kama ni Raila na huyo Martha Karua wache waende mbele, so long atukomboe nchi. Lakini sasa hiyo nasikia Mjaluo anasema ati Wajaluo leo Wakamba ni nini? Sasa hiyo ndio njia tunaenda ndugu yangu. Next hamjui kama tutakuja kuwahitaji ama mtahitaji watu wengine. Hiyo ndio kitu inatuuma sana. Kama sisi tunaongoja 2027 tuone ndugu zetu sana sana, mimi siogopi kusema Wajaluo kama wataenda kupigia huyu Ruto ambaye alisema atapeleka papa nyumbani akampeleka. Kwa hiyo kwa leo sina mengi, wacha niachie hapo.
Kenya ni mbaya.
Speaker, before niende on here, really, siasa is just a naked man walking. Wewe utaweza ongea siasa yako hapa, but there is the way the system works. Utaweza fikiria leo William Ruto is the problem, but are we kama sisi wananchi tumebadilisha the system, the way the system is working? Utakuja hapo useme William Ruto aliua vijana. Let me tell you, even in 2027, if the same thing happens, the same young people will die because of the system. Sheria haikubali mtu yoyote ku preach the security of special infrastructures. Hiyo ni sheria. If you preach the security of special infrastructures, mtu yoyote asiwahi kukudanganya kutoa hapo uende kuingia kwa bunge, utakufa peke yako. Na huyo polisi, hakuna polisi atafutwa kwa kukupiga risasi ukiwa kwa bunge. Mtu asiye kukudanganya. Watu watakuja hapa wakuambia kwa sababu wanataka kuenda kukutetea kotini walipwe na human rights. Let us have the facts. Ya pili, mambo ya United Opposition, it is a relief for them because Rigathi Gachagua, his impeachment has been approved. That's one step. Lakini hao watu hakuna mahali wataenda. Hakuna mtu hapo atashinda William Ruto. Tuambiane ukweli. Mtakataa. Up to date, hao watu bado wanaimba ule William must go, Ruto must go. Those are the same people. Angalia kama hawa interdicted because of ujinga kama hii. Ananikasirisha sana. Mambo ya William Ruto, We need somebody who can lead this country. But anybody coming here akituambia ati Kenya itaweza ongozwa hata na mtu bubu na mtu mwenye hana miguu, hii nchi inahitaji kiongozi mwenye ataweza iongoza. Si kila mtu ataweza ongoza hii Kenya. Ule mtu anakuja hapa unatuambia tutaweza chagua mtu yoyote. That's the same problem yenye wakati mnasema aliwadanganya, huyu mwingine amewaambia nini mpya yenye mnamuingisha? Ni nini amesema? Exception of saying William must go, Ruto must go, then ni nini anakuja kubadilisha yenye inasumbua Wakenya saa hii? Kwa sababu hakuna rais atakuja ambie watu waweke line awapatie pesa waweke kwa mfuko. Hakuna rais. Hakuna rais atakuja atakwambia utaenda utibiwe free, sababu hakuna matibabu ya free. Even the whole world, zile nchi zimejaribu kufanya matibabu ikakuwa free, they are less than 5. All developed countries, hakuna mahali matibabu iko free. Hakuna mahali masomo iko free. There are less than 10 countries in the world. So we have to change the system kama William Ruto is the problem. What do you mean, Mr. Speaker? Hii saa hii tutaweza piga kelele, William ataenda 2027. Kama Kalonzo atachukua, mimi nitakuwa hapa nikitetea Kalonzo. Mimi hakuna siku nitapinga serikali, nitapinga nipate nini? So mambo ya serikali na mambo ya kifua, na William achukuliwi nyumbani na kifua. Saa hii ni Rift Valley, watu bado wanareject kura. Si tuko Nairobi tunasema William must go, na kura ya bibi yako iko Mombasa na ingine iko Kisii na mnaishi na yeye hapa. Na hiyo siku hataenda nyumbani kupiga kura. Instead tukuje hapa tuulizane vile kura zitaongezeka, ni kusema William must go. Watu wote tunatoka Kisii. It is high time. Kiongozi unyamaze kidogo. It is high time William hatatolewa na kifua. William atatolewa na kura. Na mimi siamini kama kuna mtu anaenda kuiba kura 2027. Hiyo sijaiamini. Najua kama William atashindwa atashindwa, na kama atashinda atashinda na kura. Na bado naamini ako na kura mingi. Mr. Speaker, hao watu wenye unaona hapa is just a drop on the ocean. It is not the whole representation of this country. Because sisi tunaongelea tukiwa Nairobi, Mturukana mwenye hana simu na huko Turkana mnafikiria yeye hana kura. Hapa umeona mama mzee hapa? Umeona mzee hapa? Hao ni vijana tu wanasema Ruto must go. Watu wa mtandao. Lakini wale watu wengine hawako kwa mtandao, wako wapi? So 2027 kila mtu ajipange vizuri, Mr. Speaker. Itakuwa hapa 2027 mwezi wa 9. William akiwa president wa pili tena. Niliwaambia nikiwa huko juu. Niliwaambia nikiwa huko juu. Achana na huyo, achana na huyo. Huyo ako na shida yake. Shida ni mahali anatoka. Nyumbani wamemwangalia vingine. So tukiwa hapa nikimalizia, kila mtu akiongea apatiwe wakati wake, Mr. Speaker. Aongee maneno yake. Hakuna mtu anatoa kura kwa mtu hapa kwa mfuko. Hata nikisema Ruto, mimi sitoangi kura ya mtu kwa mfuko. Wewe peke yako ndio utapigia Ruto ama usimpigie. Lakini swali ni mwenye unapigia ataleta nini? Unajua hata Libya, ilikuwa Libya, walisema hawataki yule mzee, Amerika ikawasaidia na vijana wakasaidia Amerika kutoa huyo mzee. Kutoka hiyo siku mpaka leo hawajaipata matibabu. Kutoka hiyo siku mpaka leo hawajaipata the same system yenye walikuwa nayo ya education. Libya mtu alikuwa anaoa leo anapatiwa milioni 8 ya kwenda kufurahia na bibi yake. Hizo vitu zote saa hii haziko. Ruto ataweza enda. Who is the solution of this country? Na mimi siamini. I believe in Ruto. Hata watu wampigie kura mara 10, mimi nitampigia mara 100. Thank you, Mr. Speaker.
Khalwale. We, hawa ni wana one term. Mimi nawauliza, hawa ni wana one term? Nataka Mheshimiwa Alvai asikie, hawa ni wana one term. Wana one term hai. Wana one term hai. Anaenda aende. Anaenda aende. Thank you, Mr.
Yaani umeona Bunge power. Yaani Chief Whip. Yaani umeona uwekee huyu kijana yako wimbo. Hebu test kidogo pia acheze. Cheza kidogo.
Thank you. Thank you, Mr. Speaker. Mimi nauliza, tunasimamia Sugoi? Tunasimamia Sugoi? Kwa wale hawanijui, mimi ndio Khalwale. Na hiyo jina nilipewa na huyu speaker. Mheshimiwa Alvayo, tafadhali usikuje kututisha hapa ati tukiongea hapa sijui tutachukuliwa peke yetu. Wewe kama hutaki kuchukuliwa, kaa kwako. Bunge power. Kama hutaki kuchukuliwa, kaa kwako. Kwani nikisema Ruto ni one term, ninachukuliwa? Mimi nikisema Ruto ni one term, mimi nachukuliwa? Gari ya polisi iko pale, waambie wanikujie. Mimi nimesema Ruto ni one term kwa sababu tuko na sababu ya kusema yeye ni one term. Enda umpelekee, umesema hutawahi pinga yeye. Enda umwambie Mukuru kwa Njenga EMBAKASI South, Khalwale amesema amefunga, yeye ndiye ako na kifunguo. Ruto ni one term. Na niliwaambia huyu rais tutamfanyisha campaign na kinyasa na vest. Bado mambo bado. Uliona ametoka Finland, badala ya kuja kujua familia tangu atoke vile inaendelea, ameenda Kakamega.
Ameenda France saa hii.
Ameenda Kakamega State Lodge kufungua mambo ya revenue.
Saa hii ako kwa ndege.
Ukitumia M-Pesa, ukitumia 200, Ruto anakata 15 shillings. Na hiyo ni pesa ya hawa wanyonge. Wewe unatumia mama yako pesa, kabla ifikie mama yako, kwanza Ruto anachukua yake. That is the president who is leading this country as we speak. Na unakuja kutuambia hapa atashinda 2027. Bunge power. Mimi niliwaomba kitu moja tu. Mimi niliwaomba kitu moja. Unisaidie kupeleka Ruto nyumbani. Unisaidie tu. Na siku tutakuwa tunaapisha Matiang'i na Kalonzo na Sifuna pale Jacaranda, pale Kasarani. Mimi Mheshimiwa Khalwale nitakuwa hapo kando. Na ngojea apeane kisu ya jeshi na yule askari yako nyuma yake aruke kwa Kalonzo. My friend, nikimshika hapa mpaka sokoni. Bunge power. Atatembea na vidole mpaka sokoni. Unajua akipeana power amebaki Kasongo, sio rais. Akipeana power amebaki nani? Kasongo. Sasa sio rais. Nikimshika nyuma hapa hapa TRM Githurai, mtanikimbiza muda nione mpaka sokoni. Huyu mimi na yeye nyinyi mniachie. Sasa Mr. Speaker, watu walikuwa wanaongea hapa ati oh, Kalonzo ametajwa sana. Na unajua I come from Tseikuru. By the way, natoka mahali Kalonzo ametoka. Mimi nataka nijulishe Mheshimiwa Hamisi mengi kuhusu Mheshimiwa Kalonzo. Unajua ni mzee. Alafu anasema oh, Alvayo wale wako hapa ni vijana, wale hayuko hapa ni wazee na hatujui wako wapi. My friend, kwani mimi ni mtoto? Wewe ukiniangalia hivi nilisoma na wewe? Sisi wazee tuko hapa. Na huyo mzee unaongelea yuko kwa mtandao ni babangu na ni one term. My friend, mnaenda asubuhi. Sasa huyu Mheshimiwa Kalonzo, Mr. Speaker, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Wacha huyu dokta wenu, daktari wa punda. Kutibu mimea, ng'ombe na punda na ngamia. Huyo sio dokta. Na atuambie classmate wake ni nani. Huyu Mheshimiwa Kalonzo is a man to watch. Is a man to watch. His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Uwanja wenye amecheza, Ruto cannot challenge him anywhere. And that's why Ruto ameshindwa kuchallenge Kalonzo. Wachana naye. Ruto akijaribu ungepawa. Ruto akijaribu kuchallenge Kalonzo, Kalonzo is a lawyer, is a senior counsel, is a diplomat.
Ye mwenyewe akimletea mambo ya makaratasi, Ruto chini. Akisimamisha sura, mmoja anakaa nyani, mwingine ni binadamu. Bunge pao tena sura anamweka knockout. Akileta tabia, wanafikiria iko siku Kalonzo anaweza sema watoto wapigwe risasi. Wanafikiria Kalonzo anaweza piga simu aseme daktari fulani alalishwe chini baadaye auawe. Wanafikiria Kalonzo anaweza piga chini kuulizia Dr. Gikonyo Gachagua anaendelea aje kwa hospitali. Akikuja kwa tabia, Kalonzo anamuweka chini. So my friend, nimesikia ukisema hatuoni mtu mwenye challenge William Ruto. I told you from day one, we are not giving Ruto Sifuna, we are not giving Ruto Kalonzo, we are not giving Ruto Matiang'i, we are only giving Ruto a willing face. Hata kama ni mimi Khalwale, it is a willing face. Sisi ndio tunaenda kuface Ruto, si ndio? Si sisi ndio tuna face Ruto? Si sisi ndio tuna face Ruto? Sio Kalonzo, my friend. Watch the space. Watch the space. Wakimpatia Martha Karua asubuhi tarehe 12, Kenya itakuwa na rais mwanamke. Wakimpatia Matiang'i, mtu mwenye atakuwa na shida ni mimi, sababu nitakuwa nalia Ruto atafungwa the following day. Bunge pao, umewahi sikia Matiang'i akiongea ati IEBC tarehe 12 asubuhi, chairman ya Konde wa IEBC asimame aseme is now my time and pleasure to declare under constitution the winner at Fred Okengo Matiang'i. Analala kwa suruali. Bunge power. Ati Matiang'i ndio ameshinda uchaguzi. Analala kwa suruali. Hiyo muombe sana. Na bahati mbaya kama Gachagua ndiye atashinda, hatafika Limuru. Bunge power. Gachagua mwenyewe alimuongelesha akakunywa chupa 16 kule Alkarau. Wanafikiria watafika Limuru na Gachagua? My friend, prepare to go and accept to go. Sisi hatuwezi ongozwa na mtu mwenye anataka kujua ninakaa wapi, naendanga kanisa wapi, hospitali gani ninatibiwa, mtoto wangu anasomea. Hizi vitu zote siwachie mwalimu ajue wapi mtoto wangu anasomea, wachie daktari ajue ni hospitali gani ninaenda, wachie pastor ajue ni kanisa. Unataka kujua zote, na hao watajua nini? Sababu wako na responsibility yao. The only problem we have in Kenya is that the president is end of everything. Yeye ndiye rais, yeye ndiye governor, yeye ndiye senator, yeye ndiye women rep, yeye ndiye MP, yeye ndiye MCA hapa. Kwani wewe ulipewa kichwa yako ni ya kompyuta, unabeba kila kitu? Can you give other people free hand to work? It cannot work like that. Rais akae State House na apatie minister free hand to work. Huwezi kuwa unajua every ministry nini inaendelea huko na wewe ni rais. My friend, tumesoma under my law education. Mimi ninajua siwezi beba vitu zote. Kwa nini huyu asibebe hii na huyu na huyu, tuunganishe nchi isonge? That is why William Ruto unamuona anakaa vile anakaa. Amejibebesha vitu mingi. Bwana, umetoka Finland, si ukuje State House ukae. Hata uone mama umuulize tangu niende mambo bado uko shwari. Wewe unafanya nini Kakamega? Bunge power. Amechanganyikiwa. Na mimi nakwambia bado hatujamsukuma, tunampeleka kwa ukuta. Ukimwona umwambie hapa EMBAKASI South, mimi nilisema, nimeongea na Mheshimiwa Matiang'i, nimemwambia deal na Ruto huko juu. Nimeongea na Kalonzo, nikamwambia deal na yeye huko juu. Hapa EMBAKASI South wachia Khalwale, hapa ingi, hapa ataingia. Iko kura ya William Ruto hapa. Mheshimiwa Spika, dakika moja nijitetee yangu.
Hata hakuna, wewe unaongea nini bwana? Nikununulie chai huko juu kunywe. Utakunywa chai ya 20 bob huko juu.
Kabla sijajitetea, bunge pao. Kabla sijatetea, nimesikia hii speaker imetumia 1000. Chukua kwangu.
Mheshimiwa kama huyo, tumpige makofi.
Na wale unajua pia kama unataka kuwa kiongozi, unajua hatuwezi toshana. So for those other leaders who want also to lead, Ninawaombea pia mupate, tusaidiane. Sina, lakini nawaombea pia mupate ndio tufanye nini? Nitoe 300, mwingine atoe. So pia ninawatakia mema, mupate na nyinyi tutoe. Lakini hii imewashika leo, nilipigiwa nikiwa town na huyu, nikamwambia proceed, hakuna shida.
Atapita.
Sasa hapa Mukuru kwa Njenga, dakika moja. Hapa Mukuru kwa Njenga.
Hakuna kitu.
Mheshimiwa Khalwale, na watu wengi hawanijuangi jina. Mimi naitwa Jackson Muthengi. Nimetoka Kitui County, Mwingi North Constituency, Kyuso Sub County. Kilomita 3 tu unafika where Kalonzo comes from.
Wacha bwana.
Hawa ndio viongozi hawa wawili. Hakuna viongozi na speaker. Hawa ndio unaikiliza na speaker. Wengine ni kelele.
Hapa Mukuru kwa Njenga hapa. Si hapo kuna watu wa Mukuru kwa Njenga? Nataka mniangalie vizuri. I will buy for a MCA Mukuru kwa Njenga hapa. Na nimesikia iko watu wanakuja kusalimiana hapa wanasema huu baba yangu alikuwa MCA, sasa na mimi nasimama MCA. My friend, kama babako alikuwa MCA na ulisoma na pesa ya MCA, tosheka na hiyo. Bunge power. Wewe kweli kumewahi ingia MCA, ondokea wengine waingie MCA. Nitakuwa hapa Mukuru kwa Njenga na hizo vitu zinasumbua nyinyi. Unajua watu wananiambianga, Mr. Speaker, anza kuambia watu wa Mukuru kwa Njenga vile utawafanyia. Tumeficha white ni mapema. Nikiwaambia wataanza kufanya hizo vitu. Bunge power. Pale mbele ninaenda kusema. Lakini mimi nawahakikishia nyinyi wanabunge mnanisikizanga hapa. Na nyinyi ndio mmeniuza nyinyi. Mmeniuza juzi, Mr. Speaker, niliingia Naivas hapa town. Nikakutana na mtu akaniambia, nilikuwa nimesukuma trolley. Akaniambia, ni wewe are you Khalwale? Niliongeleza Kizungu. Are you Khalwale? Eh. Umetushikia Ruto sawa sawa. Bill, peleka kwa nini? Kwa till. Nijue ni alilipa 2800. Bunge power. Kama sio hao watu na Kenya Newsline, huyo mtu ange.
Ndio kiongozi.
Hii jina nakula. Ukiona nalipa 1000, hii jina nakula. Bunge power. Na hii jina kama sio huyu, mimi singepata hiyo jina. So tukutane, the only thing I can promise you watu wa Mukuru kwa Njenga, huyu speaker huyu, bursary send zitakuwa zinakuja hapa kwa huyu speaker. Hapo kwa hiyo kiti tu namwambia mtu yote wa Njenga mupatie hizo bursary. Hakuna kukuja huko. Sisi tutakuwa na mapendeleo ya mbunge. Si tuko hapa tukiharibu masaa. Basi hiyo nitawafanyia, inaitwa nini? Mapendeleo. Hapa niwaletee hapa niwaambie vile mlinisikiza na mkanikubalia, chukueni hapa. Hiyo ingine mniruhusu nifiche white mpaka wakati ufike. Thank you, Mr. Speaker.
Okay, kuja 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 haraka.
Oye. Kitu ya kwanza, Speaker sir, nataka protection. Nataka kuongea kama Mkenya. Kitu ya kwanza ningependa kuambia Wakenya, tunastahili tukuwe na reality. Tusiweke biashara kwa nchi yetu. Na kitu ya kwanza nataka niongee juu opposition. Opposition mko na mchezo mbaya, na hiyo mchezo hatutaelimishana. Kitu ya kwanza, tuko na watu wa serikali hapa, na mnastahili mpee watu wa serikali nafasi waongee. Na kuongea siasa lazima usikie mimi naongea nini, wewe unaongea nini, tunajaribu kuangalia nini inaweza tokezea baadaye. Sasa nikiingia kwa mada, mambo Gachagua, ningependa kuambia opposition, mngekuwa watu ndani ya roho mngekuwa mnasherekea sababu ya Gachagua kuondolewa asisimame. Ya kwanza ndio hiyo. Ya pili, opposition, nataka niwaelezee leo hii. Kitu ya kwanza, unajua sisi wote ni Wakenya. Si unaongelea kwa Ruto, hata sisi tuongelea opposition. Wewe ndio uko na haki kuongelea kwa serikali. Kitu ya kwanza, opposition, nataka muelezee hivi na muandike chini. As long as unaleta zile picha zenye zilikuwa, hamwezi toboa Ruto.
Hiyo ni maoni yangu. Picha ya Kalonzo, picha ya Matiang'i, maybe at least na mtakuwa mnamtengenezea future ya kesho, sio saa hii. Edwin Sifuna. Tukiweka hawa watu wote pamoja, tukienda kwa reality, tuongelee as Kenyans, Edwin Sifuna amepiga hatua, na sisi kama watu wenye Mulembe Nations, naongea kama Mluhya hapa sasa, najua mna mandate our son in future, not 2027. Mimi ndio nasema na ni maoni yangu.
Order, order tafadhali. Tulia, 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 tulia. Order, order tafadhali. Sasa mnataka aongee mpaka jioni? Simpe nafasi aongee. Ni maisha, sio hasira, ni maisha. Bunge power. Bunge power. Unajua hapa usiangalie mtu umwekee miaka yenye sio yake. Ni maisha. Maisha. Usiseme ni wa serikali, ni maisha. Ni maisha. Haya, mnyamaza aongee, si hasira, ni maisha. Sasa naendelea mheshimiwa.
Spika, naweza changia hivi. Kwa hiyo point tu ndio niendelee. Kitu ya kwanza, Kenyans mjaribu wa kuelewa sana hii maisha tumewekwa na saitikani ya uongozi. Wale wamekuwa kwa uongozi ndio wametusukuma maisha mahali penye iko, na tunajua na saa hizi tuko kwa ukombozi, na ukombozi the only person kukomboa nchi William Samoei Ruto. Sisi wote ukweli lazima tuongee. Kitu ya kwanza, William Samoei Ruto
Songa nyuma, songa nyuma tafadhali. Songa nyuma, songa nyuma mheshimiwa. Mnyamaze tafadhali.
mtoto wa hustler, mtoto wa chini ndiye amekuja kuchange nchi. Na nikiongea naongea bila wivu. Naongea bila wivu.
Haya, mnyamaze amalizie. Mnyamaze amalizie.
Wanaangalia Ruto, sio Ruto. Ruto saa hizi aongee kwa niaba ya Kenya, anaongea kwa niaba ya Afrika. Lazima apewe respect. Hatuwezi kubali hiyo mchezo. Kitu ya kwanza, hatuwezi kubali. William Samoei.
Nimekuwa hapa. Hii inaitwa political hiki haga hapa. Leo nimekuja nikiwa very much induced and solidarity. Sitaki kumcheza kama huo tena hapa. Mimi sasa leo nawaambia niko broad based government kwa sababu mumeaffect sana Mr. Alfaya akiwa peke yake na yeye mzee. Sasa mimi nataka kuwa huko tuweke huko uzito. Niko broad based government sasa. Wale wakaile wapige. Number one. Nataka kuongea mambo ya
Hata imekataa kwa sababu natuambia mambo ya Kasongo.
Sasa wale ambao wamesema mambo ya
Mr. Speaker, watu wa broad speaker bwana.
ngoja.
Shida ni gani ya watu hapa?
Weke speaker bwana, kwa nini wanakufungia speaker?
Nani amefunga?
Stima imeenda, stima imeenda. Stima imeenda.
Oya, wacha tusikize huyu jamaa amalize kuongea.
Stima, niko na sauti ile natumia kotini. Sikuwe na wasiwasi.
Mr. Speaker,
Kulingana na vile tumeongea hapa.
watu wa broad based wana
Kulingana na vile tumeongea hapa.
kwa nini?
Mwaki niongee mambo yangu bwana. Mimi nimesema nataka kuongea mambo ya serikali. Kwa sababu hapa Kenya lazima tukuwe na democracy. Na democracy inasema uheshimu maoni ya mwenzako na yule mwingine. One, William Ruto is the sitting president of Kenya. Na ule mtu anaweza mtoa, unamtoa kupitia njia moja ambayo ni ya ukweli na ya haki, ni kupitia kwa kura.
Si kifua.
Iwapo unatafuta kumtoa William Ruto, wewe tafuta kura kwa wananchi wakupe, atatoka na amani. Number two, nataka kuambia wale watu wanasema oh, William Ruto atafanya kampeni na kinyasa nini hiyo. Kwa serikali ya Kenya na katiba ya Kenya, uweze kusimama kura ya urais kama akili yako haifanyi vizuri. Na nimesikia wakisema ati lazima tulete wale watu ambao hata kama ni kuku itasema tupagie. Ukiwa kutaka kusimama kura ya Kenya kama rais, kitu ya kwanza usikuwe bankrupt. Kama wewe unasema uweke kuku, kuku inafanyaga interview ya bankrupt. Hiyo jitoa hapo. Kitu ya pili nataka kuambia nyinyi wananchi, msifunge macho na hao wanasiasa. Msitu ni ule ule, wanyama ni wale wale, koti ndio wamebadilisha. Mkisema Rigathi Gachagua sahii ako sawa, hata kama yeye amekuwa kwa serikali, hata akisema Kasongo ni mwizi, hata yeye amekuwa kwa serikali akaiba ndiye akatolewa. Kwa nini anang'ang'ana kwamba arudi kwa serikali? Anang'ang'ana mpaka kotini na anajua huyu mtu ni mbaya. Wangesema leo, walisema katika ruling ilifanyika juzi. Mimi nawaambia nyinyi kulingana na katiba, ruling ilisema ya kwamba Rigathi Gachagua impeachment yake ilikuwa sawa, lakini tuna mahali walimkosea kitu moja, walimwadhibu wakati alikuwa mgonjwa kitandani Karen, ndio akasema Senate ilipe 50 million. Hiyo tunaenda ngoja kidogo, wewe mambo yako utakuja useme. Ndio tumesema ile 50 million alipatia Rigathi Gachagua alipewa kwa sababu ya article 50. Kama mtu ako na katiba hapa funga article 50 nasema you should be subject to fair hearing in your presence. Hiyo ndio ina sababu na hiyo damages kuharibiwa akiwa hospitalini, kwani bili yake ilikuwa inafika milioni 50. Alafu nimesikia watu wengine wakisema hapa ati wao serikali imekuwa hivi, wale watu ambao upande wa education wameharibu. Kiongozi amesema hapa, mwalimu, mti ama samaki mkunje akiwa mdogo. Wewe umeletea mtoto wako na kisahani ya kwako. The way you behave here is the way your son will behave in your house. Kama unaweza angusha kiongozi mwingine na kiti hapa, mtoto wako aone, sasa ataanguka na mwalimu shuleni. Ukweli ama uongo? Mimi nawaambia ukweli. Kitu ya pili, kitu ya pili,
Utaangushaje mwalimu?
kitu ya tatu, unajua mimi nilisoma wakati wa Matiang'i.
Mwalimu.
Mimi nimesoma wakati wa Honorable Matiang'i akiwa waziri wa mambo ya elimu. Wakati nimesoma wakati wa Matiang'i, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi nataka kuambia huyo Matiang'i amekuwa waziri nikiwa shule na tulikuwa na discipline sana. Ngoja, wakati wa Matiang'i tumekuwa na discipline sana shuleni kwa sababu tulikuwa tunafuata sheria ambayo imewekwa na walimu. Tuna mtu hajai inama chini ya desk akitandikwa. Ukiangalia vijana wana argue, wengi hao vile tunaendelea kuongea wana argue. Serikali haiwezi kubali maoni ya nyumba yako ifanye kwa serikali. Kila mwananchi wa Kenya lazima afuate sheria, na hiyo sheria lazima isimamiwe na koti na kila mtu.
Hana neno bwana.
Mkia tuongee ni kelele. Mkija tuongee mnyamaza. Kama ni hivi tungekuwa hapa. Kwani hao viongozi wana haki pia tuna haki.
Usimshike bwana. Wachilie. Wachilie.
Vijana oye!
Alikuwa ameongea hapa, ni mtu wa TUTAM. Amefanyiwa nini? Mbona yule kwa sababu ni Mluhya anatakiwa. Hatutakubali hiyo kitu kwa hii kiwanja. Hiyo hatutakubali. Tusiletee upuzi hapa ya jamii. Hiyo ni vita ya jamii nataka kuletea hapa, hatutakubali.
Waleni WANTAM bwana. Waleni WANTAM. Waleni WANTAM. Waleni WANTAM.